Tunaendelea na Mheshimiwa Asya Mwadini, Mheshimiwa Joseph Mkundi na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia bajeti kuu ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 4 katika masuala mazima ya mambo yanayohusu muungano, na pia kuna swala la masuala ya kodi na mapato. Manake kodi na mapato ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano bado ni sehemu ya muungano, manake Wazanzibari wamo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ukusanyaji wa kodi kwa wawekezaji waliokuwepo Zanzibar. Zanzibar kuna mamlaka mbili za ukusanyaji wa kodi kwa wawekezaji wetu. Kuna ZRB ambayo ni mamlaka ya mapato ya Zanzibar, lakini pia kuna TRA, bodi ya mapato, mamlaka ya mapato ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wawekezaji wetu ambao wapo Zanzibar wanalilalamikia swala hili sana, na ni kwa sababu ukiangalia halina tija na huelewi ni kwa sababu kwa nini vyombo viwili vinakusanya kodi kwa wakati mmoja kwenye nchi moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wawekezaji wamekuwa wanatengeneza mianya ya kutengeneza rushwa ili waweze kupona, waweze kufanya biashara zao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wawekezaji wamekuwa wanafunga mahoteli, wamekuwa wanafunga taasisi zao za biashara kutokana na changamoto hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani nchi moja haiwezi kukusanywa kodi na vyombo viwili. Ushauri wangu kwa serikali, uchumi wa Zanzibar unaporomoka kwa sababu ya changamoto hii. Ushauri wangu kwa serikali, kuna haja sasa mamlaka ya TRA ikasimishe madaraka kwa mamlaka ya ZRB ili waweze kukusanya kodi. Then watakutana juu kwenye level ya uongozi na kutambua asilimia ngapi iliyokusanywa ya kodi inakwenda kwenye mfuko wa muungano na asilimia ngapi itakwenda kwa Wazanzibari wahusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wawekezaji wetu wanatulalamikia sana. Tuna maushahidi, kuna kodi ambazo huwa zinatoka za misamaha. Mwekezaji anakuja leo, anafungua hoteli, anapewa ile miaka 5 ya msamaha wa kodi. Akimaliza miaka 5 kwa sababu ya kukimbia hizi kodi mbili, anarudi tena anabadilisha jina la hoteli na kampuni. Mwekezaji anaweza akawa ni huyo huyo mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo halina afya. Hatuwezi kuwa na wawekezaji wakati mama kila siku anazungumza. Lazima tuweke mazingira bora na rafiki kwa wawekezaji wetu na kuwe na kodi ambazo zitamfanya mwekezaji awe anamtafuta yule anayepokea kodi mwenyewe. Kumekuwa kuna vita vikubwa, wawekezaji wanalalamika sana ambao wako Zanzibar. Kwa hiyo ni shauri sana serikali waliangalie swala hili, mamlaka ya Zanzibar ya ZRB na mamlaka ya TRA kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima wakalifanyie utaratibu haraka ili tusipoteze wawekezaji Zanzibar, tukuze uchumi wetu. Tunahitaji mapato lakini na ajira kwa watoto wetu ambao wako Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ukiangalia bajeti ya mwaka 2022-2023, mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA ilipanga kukusanya trilioni 23, lakini wamefanikiwa kukusanya trilioni 17. Kwa maana kuna trilioni 4 zilielea elea hapo na hazijulikani zilikuwa wapi. Changamoto za ulipaji wa kodi kwenye taifa hili zimekuwa sugu, lazima zirekebishwe ili tuweze kukusanya kodi vizuri na kuweza kuleta tija katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye sekta ya utalii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma hotuba ya waziri ukurasa 56 para ya 68. Amezungumza kwamba The Royal Tour ambayo imelenga kuonyesha uwezo wa fursa zilizopo Tanzania katika sekta ya utalii na uwekezaji. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti akawataka na wana diaspora waje Tanzania kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza uwekezaji katika sekta ya utalii, hatuwezi kuiacha ardhi. Mwekezaji anapokuja katika taifa hili lazima awe na ardhi ambayo haina mgogoro. Leo tunazungumza kelele zilizopo Ngorongoro. Leo tunazungumza baadhi ya hifadhi na wananchi wanavamiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume yetu ya mipango ya ardhi kwa mwaka huu wamehitaji bilioni 10 ili waweze kupanga na kupima na kuweka ardhi katika mazingira salama. Leo mmekwenda kuwapa bilioni 1. Alafu Mheshimiwa Waziri alipokuja kuenda hapo hapa aliliambia bunge hili kuna mkopo ambao utakuja ndio utaipa hiyo bilioni 9. Hivi kweli tunategemea mkopo ndio uende ukatupimia ardhi yetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo ni aibu. Yaani ni aibu sana. Mama anazunguka dunia, mama watu wapate hata muda wa kunywa juisi na wajukuu zake. Leo yuko Ujerumani, kesho yuko Dubai, kesho kutwa sijui yuko wapi. Mama atulii, anatafuta wawekezaji, anatutafutia kula wa Tanzania. Lakini kama yeye anaenda kuhangaika huku na wengine wanatoboa mifuko, kuna jambo ambalo litakao kwenda kufanyikiwa hapa. Lazima ardhi ipimwe ili taifa hili liweze kuleta uchumi. Ardhi ikipimwa vizuri, maana yake tutaweza kupata mapato, tutatengeneza ajira, wawekezaji watawekeza bila bugdha yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia kwenye sekta hiyo ya utalii nilisoma pia hotuba ya Mheshimiwa Waziri katika masuala ya tozo. Nimesikitika sana. Leo tunasema tunahitaji kuwa na wageni na kuwa na utalii ulio bora. Lakini tunapozungumza utalii hatuwezi kumwacha mgeni wala mwekezaji ambaye yupo hapa. Na hatuwezi kumwacha mwekezaji ambaye yuko hapa ni kwa sababu sekta hii inakuwa kupitia private sector. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mmeweka tozo ya VAT kwenye ndege ndogo ndogo ambazo zinapaswa zitue kwenye viwanja vidogo vidogo kwa ajili ya utalii wa uwindaji. Tutaweza kufika kweli? Kama sisi tunataka kucompete, wenzetu Kenya wametoa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Asya, taarifa. Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri sana wa Mheshimiwa mbunge, kuna eneo moja ambalo nilitaka Mheshimiwa Mwenyekiti tuliweke vizuri juu ya mamlaka mbili za makusanyo ya mapato katika nchi aliyoita nchi moja. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi na ina serikali yake kikatiba, ina baraza lake la wawakilishi inayofanya kazi ya kuisimamia na kuishauri serikali kama sio inavyofanya kwenye ngazi ya serikali ya muungano. Kwa hiyo mamlaka hizi, serikali hizi mbili kuwa na mamlaka za ukusanyaji wa kodi ni kutekeleza mamlaka ya kikatiba kwa upande wa Zanzibar na mamlaka ya kikatiba kwa upande wa Tanzania bara, maana nao watahitaji kuwa na fedha za kuendesha serikali ya Zanzibar, na katika ngazi ya muungano tunahitaji kuwa na chanzo cha mapato. Kwa hiyo nataka niliweke hili bayana ili tusilete mkanganyiko, kwa sababu katiba zetu zinasema hivyo, na mimi sija hapa kuleta tafsiri ya katiba yoyote katika hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Asyaa, unapokea hiyo taarifa?
Sipokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia mchango wangu kwenye nimezungumza utalii wa ndege ndogo ndogo ambao unafanywa ndani ya Tanzania kwa wawekezaji wetu, na lazima tuondoshe kodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kuweka mazingira bora. Wenzetu Kenya wameitoa hii VAT, kwa hiyo wawekezaji hawataweza kuja hapa, watakwenda Kenya ili waweze kuwekeza vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwenye swala zima ambalo mwenzangu kaka yangu Mtenga alilizungumza Kuhusu mikopo ya wafanyabiashara wetu ambao wako nchini na watu wa mabenki. Imekuwa ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wetu wanajaribu kujipambanua kibiashara. Ukiangalia wafanya biashara walio wengi wamepoteza maisha, wamekuwa wengine wameparalyze, wengine wamepata matatizo mbalimbali, wanashindwa kusomesha watoto wao, ni kwa sababu ya benki hizi. Wanachukua mikopo, wanakubaliana, wanapomaliza, kabla ya kumaliza kulipa mikopo, labda mtu amepata changamoto ya biashara, benki hazina sumile ya kuwastahamilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nishauri wizara ikae na watu wa mabenki wapitie tena kanuni na taratibu na sheria za mabenki ili tuwanusuru wafanya biashara wetu. Nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Asyaa Mwadini.